Jeshi la Korea Kusini limesema Korea Kaskazini jana Jumapili imefyatua makombora 8 ya masafa mafupi kuelekea pwani yake mashariki. Korea Kaskazini inafanya jaribio hilo siku moja baada ya Korea Kusini na Marekani kukamilisha luteka ya pamoja ya kwanza ya kijeshi inayohusisha ndege za kijeshi za Marekani katika kipindi cha zaidi ya miaka 4. Muungano wa wakuu wa utumishi wa jeshi nchini Korea Kusini umesema jeshi lao limegundua makombora 8 yaliyofyatuliwa kutoka eneo la Sunani nchini Korea Kaskazini kuelekea bahari ya Mashariki. Kwa mujibu wa taarifa yao, zoezi hilo limefanyika kwa dakika 30 mapema jana Jumapili. Korea Kaskazini inafanya jaribio hili baada Marekani na Korea Kusini kukamilisha luteka kubwa ya kijeshi iliyodumu kwa siku 3. Luteka hii ya pamoja ilikuwa ya kwanza tangu rais mpya Korea Kusini Yoon Suk-yeol aingie madarakani mwezi uliopita na ya kwanza inayohusisha ndege za jeshi tangu Novemba mwaka 2017. Pyongyang ambayo imeendelea kuimarisha maradufu hatua zake za kuimarisha mipango ya silaha licha kukabiliwa na vikwazo vikali vya kiuchumi, kwa muda mrefu imekuwa ikipinga luteka hizo za pamoja za kijeshi ikiziita kuwa ni mazoezi ya uvamizi. Go Myung-yu, mtafiti kutoka taasisi ya masomo ya sera ya Asan, ameliambia shirika la habari la AFP kwamba jaribio hilo la Korea Kaskazini huenda ni jibu kwa luteka hiyo ya kijeshi. Waziri wa ulinzi wa Japan Nobuo Kishi amesema hatua hiyo ya kufyatua makombora haitakiwi kuvumiliwa. Mwezi uliopita wakati wa mkutano wa kilele na Rais Yoon wa Korea Kusini, Rais Joe Biden wa Marekani aliahidi kupeleka vifaa vya kimkakati iwapo kutakuwa na umuhimu wa kufanya hivyo ikiwa ni sehemu ya juhudi za kuimarisha ulinzi. Marekani na Korea Kusini kwa wiki kadhaa sasa wamekuwa kionya kuhusu nia ya Korea Kaskazini kufanya jaribio la kombora la nyuklia la masafa marefu ambalo ni la saba. Licha ya kuelemewa na mlipuko wa maambukizi ya virusi vya Corona, Korea Kaskazini imerejea kwenye ujenzi wa kinu cha nyuklia ambao ulisimama kwa muda mrefu. Na hiyo ni kwa mujibu wa taarifa za picha mpya za satellite.